Simulizi Jesca William imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment. Mwishoni mwa miaka ya 80, yani nikimaanisha mwishoni kabisa mwa mwaka 1989, zikiwa zimebaki dakika chache tu kutimia mwaka 1990, nikimaanisha kwamba ilikuwa ni tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 1989 yapata saa 5:50 usiku, zikiwa zimebakia dakika 10 tu ili ianze siku mpya ya mwaka mpya. Katika mitaa ya jiji moja kubwa lililofahamika kama Bandari Salama kwa miaka hiyo, ila kwa sasa linafahamika kama Dar es Salaam. Unaambiwa huko mabarabarani watu walikuwa wamelewa na wengine walikuwa wakitembea uchi wakimwaga radhi kwa furaha ya kupokea mwaka mpya. Mitaa mingi ya hili jiji ilikuwa imechangamka kwa shamra shamra za watu waliokuwa wakiufurahia mwaka mpya. Ni kawaida katika kila nchi duniani kote kupokea mwaka mpya, ila tu kunakuwa na tofauti za upokeaji wa huo mwaka. Nchi nyingine hupokea mwaka mpya kwa kukusanyika eneo moja na kuliombea taifa lao. Nyingine hukusanyika watu na kuanza kupiga baruti na mafataki hewani, ili mradi tu waburudike wajuavyo na wapendavyo wao. Ila kwa hapa nchini kwetu ikawa ni tofauti, kwa maana watu wakawa wakipita mitaani na vigoma vyao wakivipiga, wengine walikuwa wakirusha mawe juu ya mapaa ya nyumba za watu ama mageti ya watu, na kuna wengine wao huchoma magurudumu ya magari na kufunga njia. Hayo ndio mambo ya Tanzania bwana. Yani mambo mengi sisi waga tunaenda tofauti na wenzetu, ili mradi tu siku zisogee tuishi. Unaweza kuona hata juu ya janga la corona. Nchi nyingi zimefanya mambo ya ajabu, lakini Tanzania pekee ndio ilienda kinyume na ulimwengu mzima. Na rudia tena, hiyo ndio Tanzania bwana. Hakuna cha lockdown hapa, ni kazi tu. Makanisa hayajafungwa, shughuli zinaendelea wakati dunia ikitetemeka na kuhofu juu ya gonjwa la corona. Tanzania tunachukua tahadhari, tunaendelea kupiga kazi na kumwomba Mungu aendelee kutulinda na kutuokoa na janga hili la corona. Basi turudi kwenye simulizi yetu. Watoto wa mtaani walionekana wakirandaranda usiku ule, na wengine wakiwa wamelala kwenye mitaro na mbele ya maduka makubwa makubwa yaliyomilikiwa na Wahindi, tena wakiwa wamejifunika maboksi ili mradi tu kujisitiri na mbu, sambamba na baridi kali ya usiku wa manane. Madada poa ama machangudoa, na wao ndo ilikuwa mida yao ya mawindo, na wao walionekana wakiwa nusu uchi huku wakirandaranda mitaani kutafuta wateja. Kosa gari tu isimame karibu yao, unaambiwa wataanza kujazana madirishani na kujinadi kwa mbwembwe, tena kwa mbwembwe zote. Kuna watakao kuwa wakijibinua binua makalio yao, wengine watakuwa wakipandisha hewani matiti yao, na kuna wengine walikuwa wakiamua kuvua nguo zao na kuyaacha matiti wazi ama sehemu zao za siri au nyeti zao. Si wahenga walishasema biashara matangazo? Sasa wewe unachoshangaa nini? Watu wanatangaza biashara zao bwana. Hebu waache wafaidishe wateja wao kwa kuona, tena kwa kuona kwa macho tu. Maana wahenga hao hao walishasemaga fahari ya macho haifirisi duka. Wahenga bwana, waga wananifurahisha sana kwa misemo yao. Naomba atakayebahatika kukutana na mhenga hata mmoja amwambie anywe soda, mimi nitakuja kulipa. Sipati picha endapo wateja wa hizo biashara wangekuwa na ruhusu kuonja kama wale wateja wa karanga. Ingekuwa raha sana. Mie huko siko. Hebu tuwaache watu na biashara zao bwana. Tukiachana na mitaa yenye vurumai, huku kumbi nyingi za starehe zikionekana kurindima kwa miziki ile ya kuchangamka, watu walijazana ndani ya kumbi zile kutokana na ile miziki iliyowafanya waruke na kuserebuka. Basi tukija kwenye baadhi ya mitaa iliyoonekana kutulia kweli kweli na mitaa ya wenye pesa. Mtaa mzima ulikuwa umepambwa na nyumba zenye mageti huku taa zikimulika mtaa mzima. Huku kwenye maeneo ya nyumba nyingine wakionekana watu wasiojiweza wakiwa wamelala na maboksi yao. Mtaa ulitulia sana huku kukiwa kimya. Unaambiwa hata kama sisimizi wao wanapiga kwata, basi sauti za miguu yao zinaweza kusikika. Mara ghafla taa za mtaa mzima zikaanza kufifia Mara zikaanza kuongeza mwanga na kuwa kama umeme unataka kuzima kisha unaongeza nguvu. Wakati hali hiyo ikiwa inaendelea, mara mbwa nao wakaanza kubweka kwa kupokezana nyumba moja baada ya nyingine. Mbwa waliendelea kubweka kwa fujo, na safari hii walibweka kiasi kwamba mpaka baadhi ya nyumba waliamka na kuwatuliza. Ile hali ikatulia na ikawa ilishatimu saa 6 kamili za usiku, nikimaanisha mwaka mpya tayari ushaingia. Sasa watu walishauanza mwaka 1990. Pale pale ile inagonga saa 6:01 tu, mara hali ya hewa ikabadilika katika ule mtaa karibu na eneo alilolala mzee mmoja aliyejichokea na maisha, huku akiwa amejifunika maboksi mwilini mwake. Upepo ukaanza kuvuma taratibu huku ukiwa unabembeleza wale watu waliolala pale nje. Si kasi ya upepo ikaanza kuongezeka taratibu mpaka mwisho wa siku ukawa ni upepo mkubwa misili ya kimbunga hadi ukaanza kukusanya ile maboksi aliyokuwa amejifunika nayo yule mzee. Ulikusanya kila aina ya takataka zilizokuwa karibu na eneo lile, kisha zikapandishwa juu hewani, huku ule upepo ukizidi kuvuma kwa kasi na kutoa mungurumo wa ajabu. Mzee wa watu akabaki ameduaa, hana la kufanya kwa sababu alizidi kujionea mambo mapya katika mboni za macho yake. Hiki ni kinataka kutokea mara hapa, mzee yule alijiuliza kwa kuendelea kutumbua macho. Taratibu ule upepo ulianza kupunguza kasi na zile takataka zikaanza kutua chini kwa kutengeneza duara, kisha ndipo mwanga mkali ulipiga ardhini kutoka mbinguni. Ardhi ilichanika kisha ikainuka kidogo, na pale pale kikatokea kitu kama shuka jeupe lililokuwa na umbo kama la tufe. Lile tufe jeupe likapasuka na akatokea mvulana mmoja akiwa amechuchumaa, tena akiwa uchi wa mnyama na sura yake akiwa ameinamisha chini. Hivi naota ama nashuhudia kweli? Yule mzee aliendelea kushuhudia mauzauza. Yule mvulana akanyoa uso wake na kugonganisha macho yake na yule mzee. Bwana we, yule mzee pale pale akakaukiana kama kuni kavu na kupoteza maisha pale pale. Yule mvulana wa ajabu akainuka akiwa vile vile uchi wa mnyama na macho yake akijaribu kuangaza angaza kila kona. Huko ndani nako mbwa wote utazani waliambizana, kwa maana walikaa kimya na kufyata mikia yao wakijua kifo kimewasogelea. Akaanza kupiga hatua kuelekea ilipo barabara kubwa, akiwa mtu makini asiyetaka masiara na mtu. Alikuwa ni mvulana mwenye umri wa miaka kama 25 hivi, na alikuwa ana mwili mkubwa kidogo uliojengeka vizuri kweli kweli. Alikuwa maji ya kunde kichwani akiwa amenyoa staili ya nywele fupi na kuchonga vizuri na kumfanya aonekane mtanashati, japo alikuwa hana nguo. Alianza kusogelea ile barabara kuu, na kabla hajaifikia mara akakutana na dada watatu wanaojiuza. Naona umeamua kuvua kabisa ili uturahisishie kazi, huku akijinadi na kujifunua funua mapaja yake. Yule mvulana hakuwajali sana, japo alisimama na kubaki akiwashanga kwa muda. Ongea basi, umeupenda mzigo gani kati ya hii? Mwingine alidakia huku akitikisa makalio yake yaliyotikisika utazani ile tetemeko la Kagera. Nyie, hebu kaeni pembeni aone mali mpya. Mwenzao akawasukuma wenzake na kutaka kwenda kumshika mkono ili aende naye chemba wakamalizane. Kilicho mkuta yule dada na kielele chake hadi wenzake wakabaki wakishangaa. Alikamatwa mkono wake kisha akavunjwa vibaya huku akipiga kelele za kuomba msaada, lakini alijikuta akitobolewa shingoni na kidole cha yule mvulana, kisha yule dada akakaukiana kama yule mzee babu wa mwanzo. Na pindi akiwakausha basi ukaukiana na kuwa weupe misri ya maiti iliyowekwa kwenye barafu. Wale wadada wengine walipoona ni balaa limewaingilia, si wakataka kukimbia. Maskini ya Mungu, walikuwa hawana bahati, kwani yule mvulana wa ajabu aliwanyoshea mkono wake wa kulia kisha akaurusha pembeni. Ile kufanya vile tu mkono wake, wale wadada wawili walijikuta wakirushwa na kwenda kujipikiza kwenye ukuta, kisha wakaangukia barabarani. Ile wanatua tu katikati ya barabara, gari ndogo nayo ikiwa katika mwendo kasi ikaja kuwapitia na kuwasaga vichwa vyao. Ile gari ilifunga breki mbele ya yule mvulana na dereva akashuka huku akishika kichwa chake kutokana na wale watu aliowagonga.
Alibaki na mshangao zaidi alipomwona yule mvulana akiwa uchi wa mnyama, tena akimshangaa yeye mwenyewe. Dereva wa ile gari ndogo alikuwa ni mvulana wa rika la yule mvulana wa ajabu. Alikuwa amevaa suruali ya jinsi nyeusi, raba nyeusi yenye ufito mweupe kwa chini na fulana nyeusi iliyompendeza kweli kweli. Hey boy, are you okay? Alimuuliza baada ya kumwona yuko uchi. Hakujibiwa zaidi ya kubaki akitazamwa. Kabla hata hajamuuliza swali la pili, alishtukia kashakabwa shingoni huku akichomwa na kidole cha yule mvulana jichoni na kumtoboa. Kama ilivyo kawaida yake, yule kijana wa watu akakauka kama amebanikwa ama amegandishwa kwenye freezer. Asubuhi iliyofuata, baadhi ya askari wakiwa kwenye eneo la tukio wakijaribu kuona na kufanya uchunguzi wao ili wapate kujua ni kipi kilichotokea kwenye matukio yale. Afande, haya matukio kwa upande wangu ndo nayashuhudia. Afande Israel alizungumza huku akiwa amesimama mbele ya Inspector Marek. Na inavyoonekana muuaji alikuwa anatumia kitu kama sindano hivi kuwachoma watu. Basi hiyo sindano itakuwa inakuwa na sumu kali sana, na hiyo sumu ndio iliyowafanya watu wawe hivi. Vipi kuhusu wale dada wawili? Wale wanaonekana wamegongwa na gari. Nashindwa kuelewa hapa, maana hata gari yenyewe hatukuikuta, ila tumeona tu alama za matairi zilizokuwa na damu, na huyu kijana tumemkuta hana nguo na amekaukiana. Itakuwa labda ni dereva wa hiyo gari. Sidhani kabisa. Ila ninachowaza mimi ni kwamba muuaji alikuwa ndani ya gari na ndiye aliyekuja na hizo sindano kisha akafanya ile tukio. Wale askari polisi waliendelea kubishana pale mpaka walipokuja kukutana na maandishi barabarani, tena yakiandikwa kwa kutumia damu za wale wadada waliogongwa na gari ile jana usiku. I need somebody Jesca William. I'm bad man. Ujumbe ule ulisomeka kama hivyo. Tafsiri yake kwa Kiswahili ni kwamba namuhitaji mtu anaitwa Jesca William. Mimi ni mtu mbaya. Badman? Mtu mbaya? Inspector Mark aliuliza huku bado akiwa anashangaa yale maandishi. Haya atakuwa makundi ya wahuni wamedhulumiana mambo yao huko. Afande Israel aliongea huku akipiga picha yale maandishi. Hapa cha msingi ni kutafuta huyo Jesca William anayetakiwa. Hivi unawaza nini kichwani mwako? Inspector Mark alimuuliza Afande Israel akimwangalia usoni mwake. Kwani kuna tatizo gani? Hivi leo hii useme tunamtaka Jesca William. Hebu fikiria watakuja wangapi hapa? Na tutajuaje kama huyu ndiye anahitajika ama sie? Hapo ndipo kwenye tatizo aisee. Fikiria upya. Inspector Mark alizungumza na kumwacha akijifikiria. Aliusukuma mlango hadi ofisini kwa RPC kisha akashusha saruti moja hatari. Jambo afande. Jambo, unaweza kukaa. RPC alimpa ishara kukaa kwa mkono wake wa kulia. Mmegundua nini? Ni utata mkuu. Utata kivipi? Haieleweki muuaji alikuwa akitumia silaha gani. Na bado tujafahamu kisa haswa ni kipi mpaka akaamua kufanya mauaji kama yale. Lakini kwa uwezo wako ninavyofahamu sidhani kama hii kesi ni kubwa sana kwako. Nalifahamu hilo mkuu, lakini sio nyepesi kama unavyofikiria. Sawa, nimekuelewa. Lakini tulikuta maandishi kwenye eneo la tukio na inaonekana yameandikwa na muuaji, huku akimkabidhi picha yale maandishi iliyopigwa na Afande Israeli. Ina maana alitumia damu? Ndio mkuu. I need somebody Jesca William. I'm bad man. RPC aliyasoma yale maandishi na kutulia na macho yakiwa kwenye zile picha. Kabla ya yote inabidi atafute huyu Jesca Williams kwanza. RPC alitoa mawazo. Shida ndio ipo hapo mkuu. Jiji hili lilivyo kubwa kuna kina Jesca Williams wangapi? Hilo tatizo Mark. Lakini nina wazo. Alisita kidogo. Wazo gani mkuu? Itabidi watu wa makazo tusaidie kwa hili swala. Unataka kusema nini? Wao watakuwa na idadi ya majina ya watu wote wa hili jiji kwa mujibu wa sensa. Sasa inatubidi kushughulikia hili swala kwanza la kujua kina Jesca William wote wanaopatikana katika huu mkoa. Unahisi itakuwa kazi nyepesi? Ndio, kama tutakuwa na nia. Wiki mbili zilikatika na kazi ya kuwachunguza wakina Jesca William ikawa inaendelea.
Walikuwa tayari walishapatikana wakina Jesca William takriban 50 na wakabaki kama 100 ili kukamilisha kati ya wote wanaopatikana katika jiji la Dar es Salaam. Ilifika zamu ya Jesca William ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa benki moja jijini na alikuwa akifanya kazi ya keshia. Walifanikiwa kumfuatilia hadi mara alipokuwepo baada ya kumtafuta kwa siku mbili bila mafanikio. Mara mlango wa supermarket moja ulifunguliwa kisha akatoka mwanadada mmoja mzuri, mrembo, mfano wake hakuna. Alikuwa amebana nywele zake kwa nyuma huku akiwa amevaa kofia aina ya kapero yenye rangi nyekundu. Alivaa na miwani mieusi iliyompendeza hatari, huku midomo yake mizuri miembamba iliyokubali lipstick nyekundu. Huku sikioni mwake akiwa amevaa heleni za lingi kubwa zenye rangi ya shaba zilizokuwa zikining'inia kwa madaha. Mwilini alitupia fulana yake ya rangi nyekundu iliyokuwa ina chata ya benki aliyokuwa akifanyia kazi. Unaambiwa fulana lilikuwa limemkaa mtoto wa kike mpaka wanawake wenzake walikuwa wakimwonea wivu. Tukirudi chini sasa, alikuwa amejipigia suruali moja nyeusi ya jinsi iliyombana vizuri na kulifanya umbo lake zuri la kinyaru lionekane barabara. Chini alikuwa amevalia vitu vyake virefu vya mchuchumio vyenye rangi nyeusi vilivyomfanya aonekane mrefu kiasi. Alikuwa ana umbo namba 8, rangi ya ngozi yake ilikuwa sio nyeupe wala nyeusi, Waswahili wanakuambia maji ya kunde. Mikono yake laini ilikuwa imebeba baadhi ya mifuko iliyokuwa imejaa bidhaa alizotoka kuzinunua hapo supermarket. Mifuko ilikuwa mingi kiasi kwamba hata yeye mwenyewe ikawa inamshinda kuibeba, akawa anaiunganisha kila baada ya hatua mbili. Shenzi, sasa nitafika saa ngapi? Ilisikika sauti nzuri na nyororo ya kumtoa chatu shimoni ya mtoto aliyefahamika kwa jina la Jesca William. Sauti yake tu ilitosha kumwelezea jinsi alivyo. Yaani ungesikia sauti bila kumuona jinsi alivyo, basi ungeweza kujua hii sauti ni ya mtoto mmoja mrembo, mrembo, mrembo kweli kweli. Sio kama wadada wengine kwenye simu ukiongea naye, bwana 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 we. Unajua hapa si ndio nimepata mrembo kwa jinsi sauti yake ilivyo tamu. Ila panga ukutane naye sasa. Unakutana na mdada mmoja ambaye mwenye sura kama babu yake, yani mara 10 hata angekuwa na sura kama baba yake, na hisi kidogo ingekuwa nafuu. Hapo ndipo utaamini Mungu akupi vyote bwana. Mwingine ana sura na umbo zuri la sauti kama mko wanaume watupu ndani. Lakini kwa huyu mrembo Jesca William, yeye Mungu alimpendelea na kumpa vitu vyote, yani alimpa vitu vyote. Aliendelea kuhangaika na mizigo yake hadi alipoifikia gari yake aina ya Toyota Corolla iliyokuwa na rangi nyekundu na ikiwa wazi kwa juu. Mfuko mmoja ulimwanguka wakati akiwa anataka kuitupia kwenye gari, na alipotaka kuiokota mara akaona mkono wa mtu ukimsaidia kuokota, kisha akamkabidhi. Pole sana dada yangu. Asante sana, alipokea kwa nyodo. Sorry, nahitaji mazungumzo na wewe dada yangu kama utojali. Inspector Mark alimuomba Jesca. Si ushanisaidia lakini, au kuna kingine unahitaji kutoka kwangu? Hapana. Sasa kumbe, au unataka nikulipe? Huku akitoa noti za 10,000 10,000, wakati huo zilikuwa ni zenye rangi ya blue. Hapana dada, sihitaji pesa zako. Naomba usinipotezee muda. Sawa kaka yangu. Huku akifungua mlango wa gari yake. Kuwa mwelewa basi dada yangu. Inspector Marek akazuia mlango wa gari. Unahitaji nini? Na wewe ni nani mpaka ufikie hatua kunizuia nisiingie ndani ya gari yangu? Naomba unisikilize. Na nadhani utakaponipa huo muda wako kunisikiliza utajua mimi ni nani. Dakika moja. Huku akivua miwani yake na kumtumbulia macho Inspector Marek. Bila shaka wewe ndio Jesca William. Ndiye mimi, alijibu kwa nyodo. Mimi ni inspector wa jeshi la polisi na nimekuja kwako na maswali machache nahitaji unisaidie. Huku akimuonesha kitambulisho chake. Sawa, nimekiona. Haya, nikusaidie nini? Nahitaji uende kituoni kwa mahojiano zaidi. Hapa mimi siwezi kwenda kituoni. Na kama umeshindwa kuongea na mimi hapa basi usijidanganye. Usijidanganye kama nitaenda kituoni. Nisikilize dada. Hii yote ni kwa faida yako pamoja na usalama wako. Kwani nimewaambia nahitaji mtu wa usalama? Hapana, kuna tatizo linaweza likakukuta. Ndio maana tumekutafuta ili tukusaidie hata kabla tatizo halijakupata. Nimesema sina huo muda mchafu kwa sababu sina kosa lolote nililofanya. Akataka kufungua mlango wa gari yake tena, lakini akajikuta akiwekwa chini ya ulinzi na Inspector Marek. Ingia kwenye gari yako na ufanye kila kitu nitakachokwambia. Huku akimsukuma ingie ndani ya gari.
Jesca aliongoza kuingia ndani ya gari kisha akaanza safari ya kuelekea kituoni kwa ajili ya mahojiano zaidi. Kwa upande wa pili, kwa yule jamaa muuaji alionekana akiwa amevaa zile nguo za yule jamaa aliyemuua usiku uliopita, tena akiwa anaendesha ile gari yake. Gari ilikuwa kwenye mwendo kasi wa hatari, na alipofika sehemu moja inaitwa Vingunguti akakata kona kushoto kisha akaanza kuifuata barabara moja ya vumbi iliyokuwa ikielekea Kiwalani Bombom. Ilikuwa ni barabara moja chakavu iliyokuwa na mabonde mabonde huku ikiwa na madimbwi mengi ya maji. Hatimaye alifanikiwa kufika alipokuwa anakusudia kwenda na akasimamisha gari mbele ya nyumba moja iliyokuwa barabarani na ikiwa imezungushiwa na uzio wenye geti nyeusi. Yule jamaa, ama unaweza kumuita Badman, aliangalia ile nyumba kwa muda kisha akashuka huku akionekana mwenye uso wa mbuzi. Akavua miwani aliyokuwa ameivaa, yaani ukimwangalia huyu jamaa mpaka chini alikuwa amevaa nguo za wizi alizozichukua kwa yule mvulana aliyemuua usiku wa jana. Akaanza kupiga hatua kwenda kwenye lile geti kisha akabonyeza kengele. Hazikupita dakika nyingi, mara geti ikafunguliwa, mwanadamu mmoja akachungulia. I need somebody, Jesca William. Jesca William? Aliuliza kwa mshangao. She's here? Jamaa aliuliza huku akiwa yuko makini na usoni akiwa hana hata chembe ya utani. Aliuliza, yuko hapa? Haishi hapa. Samahani, utakuwa umekosea nyumba. Alimalizia kwa kulibamiza geti. Kumbe alikuwa amefanya kosa moja kubwa sana kwa kile kitendo cha kumpa mgongo. Mara yule mvulana alipita kwenye geti kama vile upepo ama hewa na kutokea upande wa ndani. Hakutaka hata kuchelewesha mambo. Alijikuta akimtoboa mgongoni yule dada na kumuua kikatili. Baada ya kumuua akajibadilisha umbo lake na kuwa na umbo kama yule dada aliyemuua. Alifanana naye kwa kila kitu yule dada mpaka mavazi aliyokuwa ameyavaa. Baada ya hapo akaanza kupiga hatua kuelekea ndani. Alipoingia ndani akakutana na mumewe akiwa anamsubiria varandani. Nani huyo? Hata simfahamu. Alikuwa anahitaji nini? Anamuulizia sijui Jesca William, yani hata sijui amechanganyikiwa. Jesca William? Mumewe aliuliza kwa mshangao baada ya kusikia lile jina. Ndiyo, Jesca William. Kwani namfahamu? Ndiyo, namfahamu. Ndiyo yule dada aliyetuzia hii nyumba. Mimi nishamsahau jamani. Atakuwa huyo mtu anajua bado anaishi hapa. Alinunua nyumba mitaa Ilala karibia na Boma mtaa wa Amani. Yule mwanaume alizidi kufunguka akijua anayeongea naye ni mkewe, kumbe alikuwa ni yule jini ama Badman. Tena hadi nyumba namba naifahamu. Mume wangu. Hadi nyumba namba? Ya, nyumba namba 47. Kwani ameshaondoka huyo mtu mwenyewe? Alimuuliza mkewe akiwa anataka kutoka nje, lakini akajikuta akipigwa na butwaa baada ya kukuta mkewe akibadilika na kuwa yule mvulana muuaji. Nyumba namba 47, mtaa wa Amani, Ilala Boma. Badman akarejea yale maneno huku akimuua yule mwanaume kwa kumchoma na kile kidole chake kilichokuwa kikichongoka kama sindano. Badman alirejea yale maneno huku akimuua yule mvulana na kumchoma kwa kile kidole chake kilichokuwa kinachongoka kama sindano. Katika kituo kikuu cha polisi alionekana Inspector Mark akiongozana na Jesca William akiingia ofisini kwa RPC. Walipoingia ndani ya ofisi walikutana na Inspector Sam akiwa ndio anaripoti kutoka likizo. Inspector Mark alisalimia kwa ukakavu mbele RPC na Inspector Sam. Jambo. Tena afadhali imekuwa kama bahati. Inspector Mark? Naam mkuu. Inspector Sam ndo amemaliza likizo yake. Sasa sio vibaya kama mtashirikiana katika hii kesi. Ni jambo jema sana mkuu. Hata mimi nilikuwa nawaza hilo hilo. Kwa maana kesi nyingi nilizoshirikiana na Inspector Sam basi ziliishia katika mafanikio makubwa. Inspector Mark alijibu kwa kupambanua. Sam, ndio mkuu. Mtafanya hii kazi kwa pamoja ili kuweza kumtambua huyo mhusika anajiita Badman. Sawa mkuu, huku akiachia saluti. Mkuu, nadhani huyu ni Jesca William ambaye tulikuwa tunamtafuta baada ya wenzake kufanyiwa uchunguzi, sasa ni zamu yake.
Mark alitoa ufafanuzi juu ya ile aliyeingia naye. Oh, kazi nzuri. Binti, unaweza kukaa kwenye kiti. Taratibu, huku akiwa mwenye mshangao usoni, Jesca alikaa kwenye kiti. Walimuhoji baadhi ya maswali kwa ajili ya kutaka kumfahamu vizuri na aliwajibu, lakini aliwajibu kwa dharau sana. Jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kulinda watu na mali zao. Kwa hiyo usione kama tunakusumbua kwa haya maswali tunayokuuliza. RPC ilibidi amweke wazi. Unajua afande, mimi hata sielewi. Mmekuja kunichukua kama kuniteka, alafu nafika hapa mnaanza kuniuliza maswali yasiyokuwa na maana. Sielewi mna nia gani na mimi. Nia yetu sio mbaya. Tuna nia nzuri tu kabisa. Na nia yetu kubwa ni kutaka kukulinda wewe dhidi ya huyu muuaji anayedai anamtaka Jesca William. Kwa hiyo unataka kusema jiji zima ama nchi nzima Jesca William ni mimi tu? Kama alivyotangulia kusema mwanzo Inspector Mark ya kwamba tayari wenzako takriban 50 ama 100 hivi walishafanywa uchunguzi na kugundulika sio wao. Basi tuliwaacha, lakini bado tuliwawekea ulinzi. Jamani, mimi sina tatizo lolote. Na hata kama ningekuwa na tatizo lolote, vituo vya polisi na vijua, ningewataarifu na kuhitaji msaada wenu. Kwa hiyo unataka kusema wewe uko salama kabisa? Ndiyo, na ndio maana nafanya shughuli zangu kila siku bila shida yoyote. Nisikilize we binti, hatuna nia mbaya na wewe. Kama nia yetu ilivyo nzuri kwako, basi sisi tulikuwa tunaomba ushirikiano wako. Inspector Mark aliamua kumsihi sana Jesca. Naona mnanipotezea muda tu hapa. Akataka kunyanyuka lakini akajikuta akishikwa bega na Inspector Sam. Listen Jesca, kuna mauaji yanaendelea na muuaji kila anapofanya tukio basi anaandika kuwa anamhitaji mtu anaitwa Jesca William. Kwa hiyo mimi nifanye nini sasa? Niwasaidie kuyafuta hayo maandishi au? Hapana, hatuna maana hiyo. Ila aliwauliza kwa nyodo, tunahitaji kumjua huyu muuaji ni nani, na inawezekana akawa labda mtu wako wa karibu. Ai, afande, unanichanganya. Jesca, RPC akaita kwa sauti ya kukoroma kidogo. Kuwa mwelewa na kuwa mstaarabu. Sisi wenyewe tuna mambo mengi tu ya kufanya, lakini tumeamua kusaidia wewe, basi na wewe uwe tayari kusaidiwa. Nimesema mimi sihitaji msaada wenu. Sawa, tumekuelewa. Basi tunaomba kwa hizi siku mbili uwe unatembea na Inspector Sam mpaka hali ya mauaji itakapokuwa imetulia na tutakapompata huyu muuaji mwenyewe. RPC alitoa la kwake. Nilieleza kwamba mimi nahitaji mlinzi. Sina pesa kunifanya nianze kutembea na bodyguard. Halafu kama mna haja sana ya kulinda watu wote, basi anzeni kulinda kila nyumba, mweke askari. Alitulia na kusimama vizuri mbele ya RPC. Kuna watu wangapi huko mtaani wanauawa na mchukui hatua? Maskini kila siku wanalalamika usalama wao mdogo, na nyie mnang'ang'ana kuwalinda watu wenye pesa zao. Mnawalinda viongozi bila kujua ya kwamba wale ni wafanyakazi wa raia. Mnamwacha bosi aliyemwajiri kiongozi, mnaenda kumlinda mfanyakazi aliyeajiriwa. Kwa hilo sipo tayari. Labda nitakapona mwenyewe kwamba sasa nahitaji bodyguard basi nitakuja. Kisha akatoka kwa kasi akiwaacha watu wakishangaa na usoni. Sam, kula naye sahani moja. RPC akatoa amri kwa Sam na Inspector Sam alitoka nje na kumfuata Jesca William alipokuwa ameegesha gari yake. Mark, wewe utaendelea na upelelezi, huku Sam akiwa anaimarisha ulinzi kwa yule binti. Kumbukeni bado tuna kina Jesca wengi wanatusubiria, kwa hiyo mwe mnafanya kazi kwa haraka haraka na uhakika. Sawa mkuu. Unaweza ukaenda kuendelea na kazi yako. Sawa mkuu. Huku akiacha saluti moja kubwa na kikamavu na kutoka. Hivi hamjanielewa? Jesca, huu ubishi wako na dharau zako zitakuja kukufanya ukajuta baadaye. Inspector Sam alimtahadharisha Jesca. Naomba unisikilize kwa umakini afande. Mimi ni msichana ninayejitambua na kuzijua sheria. Kwa hiyo msitake kunifanya kama mtoto mdogo. Kila mtakachoniamlia basi nifuate. Lakini bado sijamaliza. Nataka kusema hivi, sihitaji msaada wenu. Maisha ya kukaa kulindwa bila uhuru sijazoea na siyawezi kabisa. Mimi ni msichana mkubwa ninayehitaji uhuru na sio kubanabana, sawa eh? Na ninaomba iwe mwanzo na mwisho kunieleza hili swala lenu la kipuuzi. Kisha akaingia ndani ya gari yake na kuondoka. Usilolijua ama kweli ni sawa na usiku wa giza. Inspector Sam akazungumza akiwa anaiangalia gari ya Jesca ikiishia. Lakini ngoja, akiwa ameliegamia gari lake. Baada ya lisali moja kupita, ilionekana gari ya Jesca ikipaki nje ya nyumba yake. Ilikuwa ni nyumba moja kubwa ya kisasa iliyopatikana katikati ya jiji baada ya mtaa wa Ilala Boma. Mbele ya nyumba yake kulikuwa kuna eneo maalum la kuegesha magari ambayo ilikuwa inatumiwa na wamiliki wa nyumba ile, takribani tatu zilizokuwa zimejipanga karibu karibu na jirani na nyumba ya Jesca ikiwemo.
Mtaa ulikuwa umetulia sana na kila mtu alikuwa ndani mwake akiendeleza na maisha yake. Hii ilikuwa ni mitaa ya watu wenye pesa kidogo na wengi wao walikuwa ni Waarabu na Wahindi. Eti wanipe bodyguard kulinda maisha yao wenyewe tu wameshindwa. Afu leo yetu waje wanilinde mimi? Jesca alijisemea akiwa anatoa mizigo ndani ya gari yake. Alikusanya mifuko yake hadi mlangoni kisha akaanza kufungua mlango huku baadhi ya mifuko ikiwa imeanguka chini. Ha, jamani, hii mfurushi nayo kama mkimbizi, alijisemea peke yake. Mwishowe alifanikiwa kufungua mlango na kuanza kuingia na ile mifurushi yake ndani. Aliingiza baadhi ya mifuko na kuitupia nyuma ya mlango na mingine akaanza kuibeba taratibu kuipeleka varandani. Huku nje ya nyumba ya Jesca ilionekana gari ndogo nyeusi ikiwasili taratibu na ikawa mtu kama kuna kitu anakitafuta hivi. Mara ile gari ilisogea na kwenda kuegeshwa nyuma ya gari zilizokuwa zimeegeshwa mara pale. Taratibu mlango ulifunguliwa na ile dereva kushuka tu akawa si mwingine bali ni mzee mzima Badman. Kilichokuwa anaelezwa Jesca na askari ndicho kilichokuwa kitaka kumtokea. Hatimaye Jesca aliyekuwa anatakiwa na yule jini alipatikana. Taratibu Badman alisogelea gari ya Jesca kisha akaiangalia ndani yake. Alipoangalia kwa umakini aliweza kuona picha ya Jesca na mvulana mmoja wakiwa wamekumbatiana huku wakiwa na nyuso za furaha kweli kweli. Pale pale Badman alijibadilisha umbo lake na sura yake na kuwa kama yule mvulana aliyemuona kwenye picha. Tukirudi ndani kwa Jesca William, yeye alikuwa hana habari, kwani tayari alikuwa alishapanga mizigo yake, na kama unavyojua watoto wa kike wanapokuwa ndani peke yao. Alivua nguo zote na kubaki na chupi huku juu akiwa kavaa fulana iliyokatwa mikono na iliyokuwa ndefu kidogo. Fulana ilimpendeza sana na ikawa ina logo ya SimuliziMix kifuani. Akiwa anataka kuandaa chakula, mara mlango ukasikika kugongwa. Nani huyo naye? Mbona sina ratiba kukutana na mtu kwa siku ya leo? Akiacha alichokuwa anakifanya na kwenda mlangoni. Alipofika mlangoni alichungulia kwanza kwenye kitobo maalum kisha akatabasamu na kufungua mlango. Vipi mpenzi? Mbona bila taarifa? Au unataka kuja kunifumania? Walikumbatiana. Hapana bwana. Au kuna ubaya mimi kuja kwako? Hakuna ubaya. Haya, karibu ndani. Asante. Wakaingia ndani bila kujua kwamba aliyekuwa anamkaribisha ni mtu ambaye ndiye alikuwa akifanya mauaji kwa ajili ya kumpata yeye. Walienda mpaka sebuleni kisha Jesca akamtaka mpenzi wake amsubirie amwandalie kinywaji. Sawa, usijali. Huku Badman akiendelea kuangazangaza kwenye kuta za pale sebuleni, alikutana na bango kubwa lililoandikwa Jesca Williams House, lililomfanya atikise kichwa na kuendelea kuangalia picha nyingi zilizokuwa ukutani. Alipata kuona picha nyingi sana. Nyingine zilikuwa ni za Jesca kipindi akiwa bado mdogo na wazazi wake ambao kwa sasa walishafariki kwa ajali ya gari. Na katika ajali hiyo alifanikiwa kutoka Jesca peke yake, lakini wazazi wake wote wawili walifariki. Alipotupia jicho nyuma yake akakutana na picha aliyoiona ndani ya gari ya Jesca, ila ilikuwa ni kubwa kidogo. Alisogelea ile picha kisha akaigusa. John Steven Gande. Alijikuta akilitaja jina la yule mvulana aliyekuwa kwenye picha baada ya kuishika tu. Mbona leo John sikuelewi? Umekuwa mtu wa kushangaa, utazani hukuwahi kufika hapa? Jesca alianza kumtilia mashaka mpenzi wake. Jesca akiwa amegeukia kwenye jokofu bila kujua kama yule Badman aliyekuja kwa sura ya umbo la John alikuwa yuko nyuma yake. He, jamani John, umenishtua. Oh, sorry Jesca. Kwani leo una matatizo gani baby? Niko sawa. Akirudi nyuma. Hapana mpenzi, hauko sawa. Niko sawa, lakini Jesca, utanisamehe kwa nini nataka kufanya kwako. John alianza kumbadilikia Jesca. Mbona sikuelewi John? Utanielewa Jesca. Nahitaji kichwa chako. What? Hebu acha masiara basi John. Huku akitaka kucheka. Mimi sio John, I'm Badman. Akibadilika na kuwa katika umbo lake la kawaida. Jesca alichanganyikiwa baada ya kuona yale mauzauza. Alibaki akipigwa na butwaa huku macho akiwa ameyatumbua. Ni miaka mingi sana imepita tukihitaji kichwa chako, lakini hatimaye leo hii naelekea kuikamilisha kazi niliyopewa. Huku akitaka kumpiga ngumi ya shingo, lakini Jesca akaiwahi na kupita kwenye dirisha la dharura na kwenda kuangukia juu ya meza ya chakula.